Manochako kendo manowacho ni obiro dhi nyime kotimo.
Aliyokuwa ameianza, ambaye alisema kwamba ataendelea kuifanya.
En owuon ema nochake ka en e ringruok machal kod marwa ni,
Yeye mwenyewe ndiye alianzisha na mwili unaofanana na wetu huu,
kae to odhi kode nyime bang' kosechier, koro kokalo kuom joote kod jopuonjre mage.
kisha akaendelea nalo baada ya yeye kufufuka. Kwa hivyo kupitia kwa wanafunzi na mitume wake.
Emomiyo nowachonegi niya, un jogo moyie kuoma, gigi matimogi, un bende unutimgi, kendo madongo molo magi.
Ndio maana akawaambia hivi, nyinyi mnaoniamini, kazi hizi ninazofanya nyinyi pia mtazitenda, na kazi kuu zaidi kuliko hizi.
Tiende niya, ni wach mwakelo kani en wach mar Yesu Kristo mane nitie, manitie, kendo mapod biro betie, machalre
Kwa njia nyingine ya kwamba neno hili tuliloleta hapa ni neno la Yesu Kristo aliyekuwepo, aliyeko, naye atakayekuweko, ambayo inafanana,
ambaye ni sawa nyoro, tinende, kendo nyaka chieng'.
ambayo ni sawa yule jana, leo na hata milele.
Tang'eyo ni ji osebedo gi kiawa ewi adier mantie kuom wechenegi.
Na najua kwamba watu wamekuwa na shaka juu ya ukweli ambao uko juu ya maneno haya yake.
Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Nikech ji mang'eny, jomosieko, jomopore osebiro morocho wechegi.
Kwa sababu watu wengi, watu wengi ambao wameinuka, watu ambao wamejitokeza, wamekuja na kusema, wakachanganya mambo haya, ya kwamba mambo haya
Mi wechegi eki ma opopo it ji, changanyisha
yamechanganyisha
masikio ya wanadamu.
masikio. Amen.
Emomiyo kawuono kata ka ji winjo kilande
Na ndio maana leo hii hata watu wakisikia neno hili likihubiriwa, watu wanasonga nyuma wakiwa wanashangaa, wana wasiwasi, kwa sababu wanadhania ya kwamba maneno haya hayana nguvu.
to ji okichre mana gi chien, nikech giparo ni wechegi onge kod teko. To wan to wachung' ka mondo wanyis jowinjo duto ni Yesu ma ja-Nazareth,
Lakini sisi tumesimama hapa tuwaambie wasikizaji wote ya kwamba Yesu yule wa Nazareti, yule Yesu aliyeuliwa pale Kalvari, ndiye aliyefufuka na anaendelea na kazi zake.
ni Yesu manonegi Kalvari cha, ni jalo nochier kendo dhiga nyime gi tich. Bas mano e chir ma wantie go,
Na huo ndio ujasiri tulio nao, nasi tuna haki ya kusema ya kwamba, ya kutangaza, ya kusimama na ukweli huu ya kwamba Yesu Kristo
kendo wan gi ratiro mar wacho, mar lando, mar chung' gadierni ni Yesu Kristo to chalre nyoro, tinende kendo nyaka chieng'.
yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Kaka nochango jadhoho chieng' cha
Jinsi alivyowaponya wale wenye ukoma wakati ule,
wenye ukoma, e kaka onyalo chango jadhoho kawuono bende.
ndivyo anaweza kumponya mwenye ukoma leo hii.
Kaka nochiero ng'at motho chieng' cha,
Jinsi alivyomfufua yule mfu wakati ule, mnapoweza kumwazia kuhusu yule Lazaro,
kunyalo paro kuom Lazaro, e kaka pod en gi teko mar timo mano kawuono kendo.
ndivyo ana uwezo wa kufanya kazi kama hizo leo hii.
Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu, kwa sababu
Ni kaka nowaro dhako mochot chieng' cha,
jinsi alivyomwokoa yule kahaba nyakati zile,
e kaka pod owaro chot moro kawuono kendo.
ndivyo anavyomwokoa kahaba leo.
Kaka nowene jaricho chieng' cha,
Jinsi alivyomsamehe mwenye dhambi siku zile kama Zakayo, ndivyo anaweza kumsamehe mwenye dhambi leo.
kaka Zakayo, e kaka onyalo wene jaricho machielo kawuono kendo. En Yesu machalre
Ni Yesu yule yule jana, leo na hata milele.
nyoro kendo nyaka chieng'. Mano e chir ma wan go ka.
Huo ndio ujasiri tulionao hapa.
Omiyo ok wabiro mambek mbek,
Kwa hivyo hatujakuja tu kidhaifu hivi tu, hatujakuja tu kujaribu jaribu.
ok wabiro mana temo, wabiro wacho gik mawuotho e ngimawa.
Tumekuja kuzungumzia mambo ambayo yanafanyika katika maisha yetu.
Wabiro wacho ni gigi gin adier.
Tumekuja kusema kwamba mambo haya ni ya kweli.
Emomiyo jawinjo kamoro amora ma intie,
Ndio maana msikilizaji wetu popote ulipo, kwa muda huu mfupi tulionao hapa, ikiwa utakubali kusikia ama kufungua masikio yako, tutakuambia mambo haya.
e thuolo matin ma wan go kani, kiyalo yie chiko iti, to wabiro wacho ni wechegi. O duong' gi pak odog ne Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Wabiro bet kaka ochakre kawuono, wanabed ka kiny odhiambo kendo, nyaka chieng' ngeso odhiambo pod wan ka.
Tutakuwa hapa kuanzia leo, tutakuwa hapa kesho jioni tena, hadi siku ya Jumamosi tutakuwa hapa, na mchana
To e thuolo mag odiechieng' to wabiro bedo Joyland Special
tutakuwa pale katika shule ya Joyland, shule ya msingi ya Joyland Special, tukiendelea kuhubiri mambo haya.
kapod wayalo mana wechegi. Godhiambo to wabiro mondo wandesne jowadwa mani oko kama ok onyalo thuolo mar biro kuro
Jioni tutakuja ili tuweze kuwagawia kidogo wale ambao hawataweza kuwa kule, kwa neema ya Mungu.
kuom ng'wono mar Nyasaye. Omiyo wabiro dhi achiel kachiel mondo wasom ndiko e kitabu mar Johana 10.
Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja ili tuweze kusoma maandiko katika kitabu cha Yohana mlango wa 10.
Ae wabiro puonjore matin,
Kisha tutajifunza mambo machache.
wabiro bedo gi thuolo bende
Tutakuwa pia na nafasi
ni samoro ng'ato nyalo bedo matuo,
ya kwamba kunaweza kuwa na mgonjwa,
bende ka ng'at man kod yie,
ikiwa kuna yule ana imani,
wabiro lamo ni Nyasaye.
tutamuomba Mungu.
Ng'ama dwaro warruok, wabiro kete e lwet Nyasaye.
Yule ambaye anataka wokovu tutamweka mikononi.
Mwa Mungu.
Shida moro amora wabiro keto ne Nyasaye nikech oluongowa ni mondo wabi
Shida yote ile tutamwekea Mungu, kwa sababu ametuita tuje ili aweze kutufanyia hivi.
mondo otimnwa kama. Amen.
Amina.
About Swahili and English. Wabiro somo ndiko.
Tutasoma maandiko.
Do you have the Luo Bible in your name? Yes, I have. But I use mine. Mine, I did some in the Okay.
I can English.
Bible. Wasomo ndiko
Nasoma maandiko
e kitabu mar Johana 10.
katika kitabu cha Yohana mlango wa 10.
Kamoro amora ma intie, inyalo kawo ndiko gi
Popote pale ulipo unaweza kuchukua maandiko hayo uyaandike chini ili uweze kwa wakati wako unaofaa uweze kwenda kuyachunguza.
mondo ibende thuolo mari makende inyal dok nonogi. Ber nono weche ma jayalo moro amora ochung' godo gi ndiko
Ni vizuri kuchunguza maandiko yote ambayo mhubiri yote anasimama nayo kuyahubiri ili usidanganyike.
mondo mi kik wuondi. Ndiko wacho niya,
Maandiko yanasema hivi:
Yesu nodhi nyime kowacho niya, adier adier awachonu ni ng'at ma ok oluwo dhorangach kadonjo e duond rombe, to donjo mana to donjo mana gi kamoro nono, en jakuo kendo jamecho.
Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Jakwath rombe to donjo mana gi e dhorangach.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
En ema jarit rangach yawone, rombe bende winjo duonde koluongogi achiel achiel gi nying-gi kogologi oko.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Kosegologi giduto to otelonegi kendo giluwe nikech ging'eyo duonde.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Ok ginyal luwo ng'ama gikia nikech ok ging'eyo duonde, omiyo giringo aringa.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Kata obedo ni Yesu nogonigi ngerono, to ne ok giwinjo tiende.
Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
Emomiyo nowachonegi niya, adier adier awachonu ni an e dhorangach duond rombe. An e dhoranga duond rombe.
Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Ji duto manobiro mokwongona ne jokuo kendo jomecho, kendo rombe ne ok odewogi.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Anto an e dhorangach, ng'at mokadho kuoma ema nokwo. Ng'atno nodonji kendo nowuog oko mi nonwang' lek maber mokwayoe.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Kwan matindo 10.
Mstari wa 10.
Kwan matindo 10 wacho niya, jakuo biro mana ni mondo okwel kendo neki kendo keth gik moko. An to asebiro ni mondo ji oyud ngima kendo bedi ngima moromo chuth.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Duong' gi pak odog ni Nyasaye.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Walam.
Tuombe.
Nyasachwa kendo wuonwa, wagoni ni erokamano.
Bwana wetu na Mungu wetu, Baba wetu, tunakushukuru sana.
Wang'eyo ni wecheni gin adier.
Tunajua kwamba neno lako ni kweli, na jinsi ambavyo ulivyofundisha, ulifundisha ukweli,
Kendo kaka nipuonjoni, nipuonjo adier, kendo pod ibiro dhi nyime timo kamano.
nawe utaendelea kufanya hivyo.
Ng'ato ang'ata mochung' adier ni
Yeyote aliyesimama na ukweli huu utasimama naye.
ibiro sirogo. Emomiyo wakwayo ni mondo isirwa wan bende,
Ndio maana tunaomba kwamba usimame nasi, kwa sababu tumesimama na neno hili ambayo tutatambua ya kwamba ni kweli, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
nikech wachung' kod wachni ma wayango ni en adier. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Now, jowinjo duto mantie,
Sasa wasikizaji wote walioko,
adaher mondo ayar weche ariyo kuom ndiko mwasomoni
Ningependa nielezee mambo mawili kwa andiko hilo ambalo tumelisoma,
kaachiel kod ndiko mamoko
na kando na baadhi ya maandiko mengine ambayo tunaweza kuyasoma,
ma wanyalo somo kata wanyalo anyala fulo.
ambayo ama pengine tunaweza kuyataja tu.
Duong' gi pak odog Nyasaye.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Now, ndiko nie loso kuom gik moko ariyo.
Kwa hivyo andiko hili linazungumzia mambo mawili.
Oloso kuom duol
Linazungumzia kuhusu sauti na pia linazungumzia kuhusu kondoo au kondoo wengi.
kendo oloso kuom rombe kata rombo. Nitie duol, nitie rombo.
Kuna sauti, kuna kondoo.
E ndiko nie, Yesu ne loso en mochako wacho wachni.
Katika andiko hili Yesu alikuwa akizungumza, ni yeye alianza kuzungumzia mambo haya.
Mokwongo, oyangre kaka jakwath mar rombe.
Jambo la kwanza, anajitambua kama mchungaji wa kondoo.
Duong' gi pak odog Nyasaye.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Oyangre kaka jakwath mar rombe.
Anajitambua kama mchungaji wa kondoo.
Kae to chako wacho niya, ni romba winjo duonda.
Kisha anaendelea na kusema ya kwamba kondoo wangu wanasikia sauti yangu, hawezi kufuata sauti ya mtu mwingine yeyote yule.
Ni duond ng'ato ang'ata ok ginyal luwo. Na koro jawinjo, adwa ni mondo ong'ere ni odhiambo ma kawuono
Kwa hivyo msikizaji, ningependa mjue hivi ya
ni wan dhano mani lela wang' piny ka.
kwamba sisi watu tulioko hapa duniani kuna jinsi ambavyo Mungu anatulinganisha na wanyama,
Nitie kaka Nyasaye opimowa kod le. Jogo ma gin koth Nyasaye,
wale ambao ni uzao ama mbegu ya Mungu, wale ambao ni watoto wa Mungu.
jogo ma gin nyithi Nyasaye. E Muma kisomo kuomgi
Ukisoma katika Biblia kuwahusu, wanaitwa kondoo.
tiluongogi ni rombe. To Nyasaye to kendo kata Yesu
Na Yesu Mungu na Yesu mwenyewe ni mchungaji wa kondoo.
to en jakwath mar rombe. To ok Yesu kende, nitie nyaka jokwath mamoko
Na si Yesu pekee, kuna wachungaji wengine pia
ma Yesu nopogo negi tij kwathno.
ambao Yesu aliwagawia kazi hiyo ya uchungaji.
Now, en jakwath
Yeye mwenyewe ni mchungaji
kendo en wuon rombego.
na yeye ndiye mwenye kondoo hao.
To jomamoko mopognegi tijni
Na wengine wale ambao wamegawiwa kazi hii, wao ni wachungaji tu,
to gin agina jokwath kende. Gin ok gibed weg rombe.
wao si wenye kondoo.
Koro rombe gin nyithi Nyasaye.
Kwa hivyo kondoo ni watoto wa Mungu, na mwenye kondoo ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Wuon rombe en Yesu ma ja-Nazareth. Emomiyo wacho niya, romba winjo duonda.
Ndio maana anasema hivi, anasema ya kwamba kondoo wangu wanasikia sauti yangu.
Now, gimomiyo loso kuom duonde
Kwa nini anazungumza kuhusu sauti yake?
en nikech rombegi
Ni kwa sababu kwa kondoo hawa wake walipotea.
nolal. Rombegi nolal.
Kondoo wake hawa walipotea.
Kendo kwadwaro mondo waluw lijendre mag lal mag rombegi,
Na tukitaka kufuata historia ya kupotea kwa kondoo hawa, tunarudi pale katika shamba la Edeni,
to wadok e puodho mar Eden, kama nokete rombe mokwongo ariyo.
mahali ambapo aliweka kondoo wa kwanza wawili.
Duong' gi pak odog Nyasaye.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Kaeto rombe ariyogi nitiere kaka ne gilal.
Kisha kondoo hawa wawili, kuna jinsi ambavyo walivyopotea.
Rombegi ne olal.
Kondoo hawa walipotea, walipotelea huyu mchungaji.
Ne gilal ne jakwath. Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Koro ka jakwath nobiro mondo opidh rombe,
Kwa hivyo yule mchungaji alipokuja ili aweze kuwalisha ama kuwalea wale kondoo wake, ambao kuwalea kondoo hawa ilimaanisha kuwapa neno, kwa sababu kondoo wa Mungu hao hawakuli nyasi ya kijani kibichi, wao hula neno la Mungu.
mapidho rombe ne tiende ni miyogi wach. Nikech romb Nyasaye gin ok gicham lum ma majan, gin gichamo wach Nyasaye. Wach Nyasaye nie ema Nyasaye luongo ni duonde.
Neno la Mungu hili ndilo ambalo Mungu analiita sauti yake, na sauti yake hii kondoo wake anaijua.
To duonde ni rombe ong'eye. Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Sifa na utukufu zimrudie Bwana.
En chiemo ne nyithind Nyasaye.
Ni chakula kwa watoto wa Mungu, ni chakula kwa kondoo wa Mungu.
En chiemo ne romb Nyasaye. Ng'ato ang'ata ma en koth Nyasaye, nitiere kaka Nyasaye oketo gimoro e iye.
Mtu yeyote yule ambaye ni uzao wa Mungu, kuna jinsi ambavyo Mungu ameweka kitu ndani yake, jinsi ambavyo hekima ya leo
Mana kaka rieko ma kawuono waneno ka nitie kaka iketo gik moko
tunaona jinsi ambavyo maarifa ya leo vitu vinawekwa,
moloyo e yore mag teknolojia.
hasa sana katika njia ya teknolojia,
Gimoro mafwenyo nyawadgi.
kitu ambacho kinaweza kutambua kitu kingine.
Kaka kuom ranyisi, gari mwachung' e toke ni
Kwa mfano, gari hili lililosimama hapa nyuma,
nitiere gi kaka ilore.
kuna jinsi ambavyo inavyofungwa,
To ujuzi milorego kata miyawego oketie chombo moro matin
ujuzi unaofungwa nao au inayofunguliwa nayo kimewekwa katika chombo kifulani kidogo hivi, ambacho kifinya hivi kidogo,
ma koro kidiyo kamoro kama to en kacha chande to fwenyo ni mano koro ikona yawra.
itagundua pale ya kwamba sasa ni wakati wangu wa kujifungua.
Omiyo koro yawre.
Kwa hivyo itajifungua.
Nitie kaka odiye to olorore.
Kuna jinsi ambavyo ikifinywa itajifunga.
Tiende niya, gini ma wuon mitoka ni oting'o ni,
Kwa njia nyingine, Kitu hiki ambacho mwenye gari hili amebeba,
gini nitie gima oket ei mtoka kacha
kidude hiki, kuna kitu ambacho anaweka pale kwenye gari ambacho kinaweza kutambua
mafwenyo ni maendi en macha. Ok inyal biro,
ya kwamba hiki pale ni kile pale.
ok inyal biro gi kifungu moro
Hauwezi kuja na kifungu kingine chochote kile kando na gari hili na ujaribu kuifinya ili uweze kufunguka.
mopogre gi mtoka ni kaeto ichak diyo ni mondo oyaw. Mago riekni ma dhano sumo
Haya ni maarifa ambayo wanadamu wamesoma kutoka kwa Mungu.
koa kuom Nyasaye. E kaka Nyasaye bende ndiko nyisowa ka ni Yesu en jakwath mar rombe, to nitie gima oketo ei jogo duto ma gin rombe mag Nyasaye, ma bende kodiyo to rombo fwenyo ni mano duond wuon,
Hivyo ndivyo Mungu pia naye, maandiko yanatuambia hapa ya kwamba Yesu yeye ni mchungaji wa kondoo, na kuna kitu alichoweka ndani ya watu wote ambao ni kondoo wa Mungu, hivi kwamba naye pia akifinya kondoo anatambua kwamba hiyo ni sauti ya mchungaji wetu, hiyo ni sauti ya mchungaji wetu mkuu.
mano duond jakwath maduong'. Pak odog Nyasaye.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu wetu.
Emomiyo wacho e ndiko ni niya,
Ndio maana ninakwambia kwamba kondoo wangu, ya kwamba mimi ndiye mchungaji wa kondoo, na kondoo wangu wanasikia sauti yangu.
ni romba, ni an e jakwath mar rombe, to romba winjo duonda, duond ng'ato ang'ata machielo ok ginyal winjo.
Sauti ya mtu mwingine yeyote hawezi kusikia.
O duong' gi pak odog Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu, kwa sababu kuna sauti nyingi hapa duniani.
Nikech nitie duonde mang'eny e lela wang' piny. Nitie duonde mag joyalo, nitie duonde mag jonabi, nitie duonde mag jopuonj,
Kuna sauti za wahubiri, kuna sauti za nabii, kuna sauti za walimu, kuna sauti za watu, kuna sauti za wanyama,
nitie duonde mag dhano, nitie duonde mag lee, nitie nyaka duonde mag gik mok ngima.
kuna sauti za vitu ambavyo hata haviko hai.
Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Te duonde gi duto nitie gima iluongo ni duond Nyasaye.
Na sauti hizi zote, kuna kitu kinachoitwa sauti ya Mungu, na sauti hii ya Mungu inaweza tu kusikiwa, inaweza tu kutambuliwa, inaweza tu kujulikana kwa wale watu ambao wana kitu ya Mungu ndani yao.
To duond Nyasaye inyalo mana winje, inyalo mana fwenye, onyalo mana ng'ere ne jogo manitie gir Nyasaye e igi. Mana kaka gari chande inyalo mana yaw gi rayaw mantie gi gima chal kode.
Jinsi ambavyo gari lile pale linaweza tu kufunguliwa na kitu cha kukifungua kinachofanana nacho.
O duong' gi pak odog ne Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
O agone Nyasaye ni erokamano.
Tunamshukuru sana Mungu huyu.
Omiyo nitiere duol to nitie le miluongo ni rombo.
Kwa hivyo kuna sauti na kuna mnyama anaitwa kondoo.
Duond Nyasaye en Nyasaye, nikech duol ng'ato
Sauti ya Mungu, Mungu mwenyewe, kwa sababu sauti ya mtu ni mtu huyo.
en ng'atno, nyiso gima ng'atno en,
Sauti hiyo inaashiria mtu huyo, inaashiria mawazo ama nia ya mtu huyo, inaonyesha maarifa ya mtu huyo.
nyiso pach ng'atno, nyiso rieko ng'atno. Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Emomiyo kata king'iyo duond lee
Ndio maana unapotazama sauti za wanyama, sauti ya kondoo ama mbuzi, ni mbuzi tu ndio atakaoelewa sauti hiyo.
to duond diel diek ema winje, duond punda punda ema winje.
Sauti ya punda ni punda wenzake wataielewa.
Punde winje ma kata giamna Garissa
Punda wengine wataisikia. Hata ulete punda kutoka kule Garissa aje Kisumu hapa, na punda mwenzake akinena atasikia na kuelewa kile ambacho punda huyo Garissa anasema.
mobi Kisumu ka, to ka punda wadgi oloso to biro winjo, to guogi ok nyal winjo duolno,
Na mbwa hawezi kusikia sauti hiyo, paka hawezi kuelewa sauti hiyo, kuku hawezi kuelewa sauti hiyo, samaki hawataelewa sauti hiyo, ngamia hawataielewa.
paka ok nyal winjo duolno, gweno ok nyal winjo duolno, rech ok nyal winjo duolno, ngamia ok nyal winjo duolno. Emomiyo nyithi Nyasaye bende nyalo mana winjo duond Nyasaye
Ndio maana watoto wa Mungu pia wanaweza kusikia tu sauti ya Mungu wakati ambapo Mungu anaponena,
ka Nyasaye oloso. To ng'ama nyalo winjo duond Nyasaye
na yule ambaye anaweza kusikia sauti ya Mungu lazima awe mbegu ya Mungu, lazima kuwe na kitu ndani yake kinachoweza kukaribisha na kuikubali neno la Mungu, ambaye anaweza kusikia neno la Mungu.
nyaka obed mana ni en koth Nyasaye, nyaka obed ni nitie gimoro e iye manyalo rwako wach Nyasaye, manyalo winjo duond Nyasaye. Haleluya!
Haleluya!
Mano emomiyo ka Yesu nosechoko rombe
Ndio maana baada ya Yesu kuwasanya kondoo walioitwa wanafunzi wake, akawaambia hivi ya kwamba kondoo wengine pia ninao ambao si wa zizi hili, wao pia lazima niwalete.
mane iluongo ni jopuonjrene, to wachonegi niya, ni rombe moko bende an godo maonge kundni, ni gin be nyaka kelgi. Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
To yo mikelo go rombegi
Na njia ambayo kondoo hawa wanavyoletwa ni njia ya kuhubiri Injili.
en yor yalo Injili. Injili en duond Nyasaye.
Injili ni sauti ya Mungu.
Injili en duond Yesu.
Injili ni sauti ya Yesu.
Injili en duol makelo nyithi Nyasaye ir Nyasaye.
Injili ni sauti inayoleta kondoo wa Mungu kwa Mungu.
Injili en yelruok mar wach mopondo mar Nyasaye.
Injili ni ufunuo wa neno lililofichika la Mungu.
Injili en teko Nyasaye
Injili ni nguvu za Mungu inawavutia watoto wa Mungu
maywayo nyithi Nyasaye kamoro amora ma Kanye.
Haijalishi waliko wako wapi.
Injili en duond Nyasaye.
Injili sauti ya Mungu,
Maka nyathi Nyasaye moro amora.
ambaye ikiwa mtoto wa Mungu yoyote yule, popote ambapo amepotelea, kwa sababu tunajua ya kwamba watoto wa Mungu wamepotea hapa duniani tu, wamepotea kwa mapenzi ya Mungu.
Kamoro amora molalie. O nikech wang'eyo ni nyithi Nyasaye gilal e lela wang' piny ka. Gilal kuom dwaro mar Nyasaye. Moko kuomgi nyaka sama walosoni
Wengine wao hata sasa hivi tunavyozungumza wanakunywa pombe pale baa.
madho kong'o e bar. Moko kuomgi oyawo udi miloke ohand ringruok.
Wengine wao wamefungua mabiashara ambapo watu wanafanya kazi ya ukahaba.
Haleluya.
Haleluya.
Moko kuomgi sani koro nie genge mag majambazi.
Wengine wao sasa hivi wana njama, wanapanga njama za ujambazi.
Kik iwach ni jayalo, iwacho ang'ono?
Anasema wewe mhubiri unasema nini?
Mago be joma iluongo ni nyithi Nyasaye.
Hao pia unawaita watoto wa Mungu.
E adwa wacho ni ee.
Acha nikwambie kwamba hao pia ni watoto wa Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
Nikech mano e kaka ndiko wacho. Onge kaka inyalo manygi ka ok gilal.
Hakuna njia ya kuwatafuta wasipopotea.
Nyaka bed ni gilal.
Lazima kwanza wao wamepotea.
Gilal e bar.
Wamepotea pale kwenye baa, wamepotea katika nyumba za ukahaba, wamepotea katika wizi,
Gilal e udi mag ochot. Gilal e kuo. Gilal e angala kod miriambo.
wamepotea katika uongo na mambo kama hayo,
Gilal e gik mamero ji.
wamepotea katika mambo yanayolewesha watu,
Gilal e rwakruok mochido.
wamepotea katika mavazi machafu, wamepotea katika pombe.
Gilal e kong'o. Emomiyo nitie duond Nyasaye.
Ndio maana kuna sauti ya Mungu.
Duond Nyasaye ni ok ogoye piny.
Sauti ya Mungu hii haianguki hapa duniani tu.
Ikisikika duond Nyasaye no ok ogoye piny mondo diek mondo owinji.
Ikisikika hapa duniani, sauti hii ya Mungu haijaanguka hapa duniani ili kondoo ama mbuzi waweze kuisikia.
Ok ochwale mondo anguro mondo owinji.
Sauti hiyo ya Mungu haijakuja kwa ajili ya nguruwe,
Ok ochwale mondo punde mondo owinji.
haijaletwa kwa sababu ya punda kuisikia,
To ochwale mondo romb Nyasaye mondo owinji.
lakini sauti hiyo imekuja kwa ajili ya kondoo wa Mungu waweze kuisikia.
Ochwale mondo nyithind Nyasaye mondo owinji.
Imeletwa ili watoto wa Mungu waweze kuisikia.
Ma momiyo wadhi somo ndiko moro.
Ndio maana tunaweza kusoma maandiko mengine itakayo kuonyesha ya kwamba asili ya mwanadamu, jinsi inavyokaa, jinsi ambavyo ni mwenye dhambi na jinsi ambavyo anavyoitwa, jinsi anavyoletwa kwa Mungu.
Wadhi nyisi kit dhano kaka ochalo, kaka ojaricho, gi kaka iluonge, kaka ikele ir Nyasaye. O duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Tadwa ni mondo ong'ere ni owadwa kata nyaminwa maloko kanyono ni samoro nyalo bedo ni isewinjo kiyalo wach
Ningependa ijulikane kwako ndugu yangu au dada yangu unayefanya biashara pale, ya kwamba wakati mwingine pengine umesikia neno likihubiriwa lakini haujawahi kuelewa ya kwamba wewe ni kondoo wa Mungu, ya kwamba kumbe wewe ni kitu cha Mungu, ya kwamba kumbe wewe ni mtoto wa Mungu.
to pok odonjo niga ni kara in rombo Nyasaye, ni kara in gir Nyasaye, ni kara in nyathi Nyasaye. Pok odonjo niga.
Haujawahi kuipata ya kwamba, na Mungu akupe neema
Nyasaye mondo mi ng'uono ni kawuono samoro nyalo bedo odiechiengi
ya kwamba pengine leo inaweza kuwa siku yako ya kuweza kuitambua sauti ya Mungu, wakati ambapo wakati bado ungalipo, ambapo unaweza kupata nayo wokovu,
mar yango e duond Nyasaye kapod kinde nitie minyalo yudgo lokruok, minyalo yud godo lokruok.
unaweza patikana, unaweza pata wokovu nayo.
O duong' gi pak odog Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Kik ichari ni jaricho,
Usijidharau ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu sauti hii ya Mungu
nikech duond Nyasaye ni ok nobiro manyo joma ler.
haikuja ya kuwatafuta watu walio wasafi watakatifu.
Duond Nyasaye ni nobiro manyo jomochido,
Sauti hii ya Mungu ilikuja kuwatafuta watu walio wachafu, ilikuja kuwatafuta waliopotea,
nobiro manyo jomolal, joma nigi richo minyalo wenegi.
watu walio na dhambi wanazoweza kusamehewa.
O duong' gi pak odog Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Ma mobiro manyo.
Hao ndio ambao sauti hiyo ilikuja kuwatafuta.
Omiyo wachni okelne in.
Kwa hivyo neno hili limeletwa kwa ajili yako.
Omiyo wachni en mari.
Neno hili ni lako.
Wachni eri ochomi tir.
Neno hili limekulenga moja kwa moja.
Yiero ni ma mondo mokelni.
Neno hili limeletwa kwa ajili yako.
Wabiro somo sigana moro matin
Tutasoma hadithi fulani hapa,
ka kaeto bang'e wabiro mana tieko
kisha tutamaliza tu
mondo wachiw thuolo ne ji duto man gi chandruoge mamoko madwaro warruok, matuo, matuo
ili tuweze kupeana nafasi kwa watu wote ambao wana shida mbalimbali, ambao wanataka wokovu, ambao ni wagonjwa, waweze kupata nafasi pia, waweze kukutana na Mungu kabla hawajarudi nyumbani.
mondo oyud thuolo bende o mondo rom kod Nyasaye kapok gidok e udi. E kitabu mar Luka 19
Katika kitabu cha Luka mlango wa 19.
kwan Luka 19
Luka mlango wa 19
kwan matindo wabiro somo 2 nyaka 10.
kuanzia aya ya 2 hadi ya 10.
Wasom ndiko.
Tusome maandiko.
Ndiko wacho niya,
Maandiko yanasema hivi:
Yesu nodonjo Jeriko kendo kanoyudo kadho E dier dalano,
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
ng'at moro ma nyinge Zakayo ne dwaro nene.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Ng'atno ne jasol osuru maduong' kendo ne en jamoko. Kwan matindo 3 wacho niya, nodwaro neno Yesu ni en ng'ama chalo nadi,
Mstari wa 3 unasema hivi, huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kumwona kwa sababu ya umati wa watu,
to ne ok onyal nene nikech ji ne ng'eny ahinya. To bende ne en ng'at ma nyadundo.
maana ni mfupi wa kimo.
Kuom mano noringo odhi nyime
Kwa hivyo akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona,
moidho ng'owo mondo one Yesu, nikech Yesu ne dhi kadho kanyo.
kwa maana Yesu atakuja kuipitia njia ile.
Kane Yesu ochopo,
Na Yesu alipofika
norango malo mowacho ni Zakayo niya,
alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi.
lor piny piyo. Duong' ipako gi Nyasaye.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Lor piny piyo, nikech kawuono adhi bedo wendo e odi.
Shuka upesi, kwa maana leo imenipasa kushinda nyumbani kwako.
Kwan matindo 6 wacho niya, Zakayo nolor piyo
Mstari wa 6 inasema hivi, akafanya haraka
mi orwako Yesu gi mor.
akashuka akamkaribisha kwa furaha.
To kane ji oneno kamano,
Na watu walipoona hivyo walinung'unika
ne ging'ur ahinya. To bende ne en ng'at ma sorry, kwan matindo 5.
sana.
Kane Yesu ochopo, kwan matindo 6.
Aya 6,
Aya 6 tumesoma, kwan matindo 7.
aya 7.
To kane ji oneno kamano,
Hata watu walipoona
ne ging'ur ka giwacho niya,
walinung'unika wote wakisema,
osedhi bedo wendo jaricho.
ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Zakayo nochung' mowacho niya,
Zakayo akasimama akamwambia Bwana,
ne Ruoth Yesu niya, Zakayo nochung' mowacho ni Ruoth Yesu niya,
akasimama akamwambia Bwana Yesu ya kwamba,
Ruoth, abiro pogo nus
tazama Bwana, nusu ya mali yangu
giga ne jochan,
na wapo maskini,
kendo kapo nasemayo ng'ato gire e yo ma ok kare,
na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila,
abiro chulo nyading'wen.
namrudishia mara 4.
Yesu nowachone niya, kawuono warruok osebiro e odni,
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu,
nimar jalni bende en wuod Ibrahim.
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Wuod dhano nobiro
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
mondo omany kendo resi mago manolal. Duong' gi pak odog Nyasaye.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Now, jawinjo marwa, weche mwasomogo loso kuom jaricho moro achiel
Sasa msikilizaji wangu, neno hilo tulilosoma linazungumza kuhusu mwenye dhambi mmoja
ma joyalo oseloso kuome kuom higni mang'eny.
ambayo wahubiri wamemzungumzia kwa miaka mingi, waimbaji wameimba kumuhusu miaka mingi.
Jower osewero kuome kuom higni mang'eny. Jal mane iluongo ni Zakayo.
Huyu mtu aliyeitwa Zakayo, watu wamemzungumzia na kumhubiria kwa bidii.
Ji oseyalo kuome gi sironyo. Ji oseyalo kuome gi teko mang'eny.
Watu wamehubiri kumuhusu na nguvu nyingi, ya kwamba huyu Zakayo alikuwa mtoza ushuru ambaye alikuwa mwenye dhambi, ambaye aliongeza zaidi.
Ni Zakayo ne en jasol osuru ma jaricho manomedo gariyo. Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Tadwa wacho ni niya, ni richo mane Zakayo nigo,
Nami ningependa kuambia kwamba dhambi ambayo Zakayo alikuwa nayo,
kethruok mane nie chuny Zakayo,
uharibifu uliokuwa ndani ya moyo wa Zakayo,
mane nyisre nyaka e kite maoko,
iliyokuwa ikijidhihirisha hata katika asili yake ya nje,
mane nyisre nyaka e timne.
ambayo ilikuwa ikijionyesha hata kwa tabia yake.
Oh, duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Jo-Yahudi nong'eyo te.
Wayahudi waliweza kumtambua.
Ne ka e oganda maduong' ni, hebu tazama,
Hebu tazama katika umati huu mkubwa,
ne pod ginyalo nene
bado wangeweza kumwangalia na kumtazama na kusema kama ndio huyu hapa, ndio huyu mwenye dhambi.
ma gifweny ni endigo jarichono. Kaeto gimachielo maber manotimore
Kisha kitu kingine kizuri ambacho kilikuwa kikifanyika, ya kwamba Mungu alimpa
ni Nyasaye nomiye dundo moro
kitu ufupi fulani uliokuwa tofauti na watu wengine wote, hivi kwamba tungeweza kusema
mopogre gi ji te. Koro ne wanyalo wacho ni ne en jal moro ma nyadundo kama, to timne bende othirno kamano,
ya kwamba kuna mtu fulani ambaye ni mfupi hivi na tabia yake pia imezorota hivyo, tabia yake ni mbaya hivyo, yeye ni mnyang'anyi, ni mtu ambaye ukimwona unaona ubaya wote, umeona mnyang'anyi, atakunyang'anya na akupeleke hadi kotini Na ufungwe na ujipate umelipa ushuru,
kite rach, jamecho, en ng'ama kineno tineno rach, ineno jamecho, obiro mayi, oteri nyaka e kot matweyi. Nipo kichulo osuru. To kadi ni miye moro matin.
na ikiwa utampa kidogo,
To ok apar ni be nokawoga matin.
na sidhani hata alikuwa anachukua kidogo,
Kata odoko ni wacho ni matin tin pong'o babo.
hata ingawa inasemekana kwamba kidogo kidogo hujaza ubaba kibaba, yeye nadhani alikuwa anachukua kikubwa kikubwa, kwa sababu neno linasema ya kwamba alikuwa tajiri.
Apani en to notuomega madongo dongo. Nikech ndiko wacho ni nomewo. An to awacho ni nomewo ka chwarni.
Nami ningependa kusema ya kwamba alikuwa tajiri kupindukia kama kunguni.
Kama kunguni. Tiende ni chwarni en gimo mathin kama.
Kwa njia nyingine, ya kwamba kunguni ni kitu kidogo hivi, ya kwamba huyu jamaa aliyejilaza hapa kitandani ambaye ni mlima hapa, ya kwamba kunguni anamiliki mtu huyu hapa aliyelala hapa kwenye kitanda,
Dhano moriere kitandani. Marom gi gotni. Mano mare gotieno no. Ka it ng'ano kende ohingo chwarni kata mana 20.
na huku sikio moja tu ya huyo mtu kimemshinda kunguni.
Omiyo ka chwarni achiel oyudo ni ma dhano.
Kwa hivyo ikiwa kunguni moja atapata kwamba kuna mwanadamu hapa, ya kwamba atasema kwamba hii ni mali yangu yote.
Ma mwandu na te. Koro joluo nya wacho ni mewo ka chwarni.
Kwa hivyo Wajaluo watasema ya kwamba wewe ni tajiri kama kunguni.
Omiyo ng'ani ne en ng'at momewo.
Kwa hivyo mtu huyu alikuwa ni mtu tajiri, na mali aliyokuwa nayo ilikuwa ni mali ambayo alikuwa amewanyang'anya watu.
To mwandu mane en go ne gin mwandu moma ji. Ogero gorofe to ji ywak.
Anajenga magorofa na watu wanalia,
Ogero oyawo supermarket to jous alot, jo ohand aswekra,
anafungua supermarket na wauzaji wa mboga, wale wauzaji wa mama mboga wale wa chini,
jous nyanya mag ndoo,
hao wenye wanauza nyanya ya ndoo, wanaouza makaa inayopimwa na mikebe, sifa na utukufu zimrudie Mungu, wanalia kando kando ya barabara, naye anajenga ghorofa pale.
jous makaa mipimo go kebe. Duong' gi pak odog ne Nyasaye. To ywak e bath ndara. Ento gero gorofe. Mana kaka kawuono bende waneno ka ji gero gorofe nyaka pesni monego terne jomodhier,
Jinsi ilivyo leo, tunaona watu wakijenga magorofa huku wanatumia pesa ambazo zinafaa kupelekea maskini, wengine wamezisunda katika mifuko yao.
jomoko tielo e ofukegi. Zakayo ma kawuono ging'iewogo mitokni ma kidwa riembo kia kaka idhi Nairobi
Na Zakayo wa leo wananunua nayo magari, hivi kwamba ukitaka kuendesha magari hayo kutoka hapa hadi Nairobi
to tiyo gi fuel mar siling 30,000.
yanatumia mafuta yanayogharimu 30,000.
To pesa gi ong'iewogo mtokani
Na pesa hizi zilizonunuliwa nazo gari hili zinazowekewa mafuta ni pesa zilizonyang'anywa hawa wa biashara wa chini,
miologo fuel ni en mana moma jo ohand aswekra. Mano onego gerne jo ohand aswekra chiro kamoro.
ambazo zilikuwa zijengee hawa wanabiashara wa chini soko fulani,
Mano onego bed ni chulo joma yweyo negi kama giloke.
inayofaa kutumiwa kulipia wale ambao wanafagia mahali ambapo wanafanya biashara zao.
Mano onego bed ni chulo ng'ama luoko negi choche mag public.
Ilifaa kutumiwa kulipia wale wanaofagia choo ama kuosha choo zao za public.
Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Ma kaka Zakayo ne chalo.
Hivyo ndivyo Zakayo alivyokuwa.
Omiyo anyalo paro ni ne en ng'at momanya dundo ma iye otimo got ka agulu
Kwa hivyo naweza kuwazia ya kwamba alikuwa mtu fulani mfupi ambaye ana kitambi hivi kama nyungu, hivi kwamba akifunga tai kwenye shingo, tai inapiga kona kwenye tumbo lake, na longi aliyovaa haina kiuno,
ma korwako tai to tai go kona e bund iye to long' morwako onge gi nungone, imake gi suspender nikech omewo dabal.
shiko la suspender, kwa sababu ni tajiri sana.
Ochamo diel achiel pile ka pile.
Anakula mbuzi mmoja kila siku peke yake.
Rech kodwa chamo odhi e dho nam kama nitie rech madongo mogik.
Akitaka kula samaki anaenda pale kwenye bahari, mahali ambapo kuna samaki wakubwa zaidi.
To pesa gi ogolo kanye?
Na pesa hizi ametoa wapi?
Ogolo mana pesa monego gerne godo ja ohand aswekra ndara.
Amechukua tu pesa hizi ambazo zilikuwa zijengee wale wa biashara wa chini soko ama barabara.
Duong' gi pak gi Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Pesa monego ger godo estate moro.
Pesa zilizofaa kutengenezewa nazo majumba za kuishi, pesa zilizokuwa zichimbiwe nazo kisima za maji pale kwenye vijiji,
Pesa monego kuny godo pi e kor gwenge. Pesa monego ger go chirni e kor gwenge.
pesa zilizofaa zitumike kujenga soko pale kwenye mitaa.
Magi e gik manomiyo Zakayo omewo ka chwarni.
Hivi ndivyo vitu ambavyo vilimfanya Zakayo akawa tajiri kama kunguni.
Duong' gi pak ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Omiyo Zakayo ne ok en ng'ama ler.
Kwa hivyo Zakayo hakuwa mtu msafi, hakuwa mtu mwenye haki jinsi ilivyo leo.
Ne ok en ng'ama kare. Mana kaka kawuono, in bende inyalo bedo ni ok in ng'ama kare.
Wewe pia unaweza kuwa hapa hauko mwenye haki, wewe si mtu mwenye haki.
Ok in ng'ama ler. O duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Inyalo bedo kawuono ni bende ok iler,
Unaweza kuwa hapa leo ya kwamba wewe pia si msafi, ya kwamba wewe pia wewe si mwenye haki.
ni bende ok ikare. Samoro ito kisolo osuru.
Pengine wewe si mtoza ushuru.
Zakayo jasigu Satan.
Zakayo adui Shetani aliyemshika, aliyemfunga,
Manomake, manotweye, nokete mane manyo mwandu,
alimweka tu katika kutafuta mali, alimweka tu katika unyang'anyi.
nokete mane mayo ji, nomaji gi wang' mokolo kudho,
Alikuwa akiwanyang'anya watu na macho kavu, macho kavu, anakunyang'anya bila kujali.
wang' matek, omayi kok odewo, ka ok imiye gimoro matin,
Bila usipompa kitu chochote ama usipompa rushwa,
ogweyo nyochi miuse bath ndara,
atapiga teke githeri yako hiyo unauza kando ya barabara
pukre mitaro, mapukre mitaro.
na imwagike pale kwenye mtaro.
Omiyo ne en ng'ama ka ji oneno, to jo ohala tetni,
Kwa hivyo watu wangemuona, wenye biashara wangetetemeka, watu wanaanza kufunga virago vyao mita 200 kabla hajafika mahali ambapo yuko.
ji chako fundo mita 200 kapok ochopo kama gintie. Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Iluongo ni Zakayo, ne jaricho mobur mach,
Anaitwa Zakayo, alikuwa mwenye dhambi mbaya sana, mwenye dhambi mbaya sana.
jaricho mogundho, humbe nong'e kamoro amora,
Oh, sifa zake zilijulikana kila mahali,
ok nonyal pondo kata e dier ji.
hangeweza hata kujificha miongoni mwa watu.
Emomiyo dhweny maduong' mar ogandani,
Ndio maana
kundi hili kubwa la watu, pod ne nyalo fwenye ni endigo endigo ibe rireka rireka.
kundi hili kubwa la watu bado wangeweza kumtambua ya kwamba ndio huyu hapa, ndio huyu hapa.
Samoro ni iparo nodhi kwa Yesu osuru, odhi chajo jok chokruogno osuru.
Pengine watu walidhania ya kwamba anaenda kumwomba Yesu ushuru, ya kwamba ameenda kuwatoza ushuru ama kutoza ushuru, ameenda kuwauliza pengine ya kwamba na je, hivi jinsi ambavyo mmejikusanya hapa mmeshalipa ushuru?
Samoro ni iparo odhi penjogi ni to muchokru kani be usechulo osuru? To ok nodhi penjo mondo mi ochul osuru,
Hakuwa anaenda kuuliza ushuru, alienda kuuliza
nodhi penjo mondo mi owachnegi ni koro uwacho nang'o.
ya kwamba sasa, je, mnasema nini?
Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Kawuono in be nyalo bedo ni jasigu achiel ni
Leo wewe pia unaweza ya kwamba huyo adui moja aliyemshika Zakayo, ya kwamba kuna jinsi ambavyo wewe pia amekushika, pengine amekutega miguu.
manomako Zakayo ni ibe nitie kaka omaki, nitie kaka oduodo tiendi. Waneno ka jomoko omako motweyo mana kod chode.
Tunaona watu wengine amewashika na kuwafunga na ukahaba tu.
Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Iyudo ka dhako kata nyako chode mitne
Unapata kwamba mwanamke au msichana ukahaba ni mtamu sana kwake kushinda hata switi.
molo tamtam. Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Pache opong' gi chode,
Mawazo yake yamejaa na usherati na ukahaba, akili zake zimejaa na ukahaba, maneno yake yamejaa na ukahaba,
riekne opong' kod chode, wechene opong' gi chode, gimoro amora mare opong' gi chode,
chochote chake kimejaa na ukahaba na usherati, mali yake imejaa na usherati.
mbake opong' gi chode, mbaka mogoyo opong' gi chode,
Oh, zile hadithi anazopiga zimejaa na ukahaba, mavazi anayovaa yamejaa ukahaba,
lewni morwako gin lewni molos mag chode, wengene mil kaka jachode,
macho yake yanakaa na yanafanana na ukahaba.
bukruok mobuko go dende obuko kaka jachode,
Jinsi alivyojipaka rangi, anajipaka kama mwenye msherati.
wang'e ngenyre mana ka jachode.
Macho yake yanametameta kama ya yule kahaba.
Dichuo moro amora makale mbele ne
Mwanamume yeyote anayepita mbele yake
odiro ne net ma inyalo game godo,
anamrushia neti ambayo inaweza kumvuta na kumshika nyavu, ambayo ni kutembea uchi, hivi kwamba huyu anayemwangalia akimtazama mawazo yake yanachanganyikiwa,
ma en wuotho duk ma ka ng'ama ong'iye cha orango to pache rokni, ka en bende nitie gi gimoro iye kacha
kwa sababu yeye pia ana kitu pale ndani yake
mabandho chode.
kinacholia na kutafuta na kuonesha huku ukahaba.
Duong' gi pak odog Nyasaye.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Ibe inyalo bedo marach machal kamano,
Wewe pia unaweza kuwa mbaya hivi kiasi hicho, unaweza kuwa mchafu kiasi hicho.
inyalo bedo marach machal kamano. Ang'eyo ni nitie pinje
Najua kwamba kuna nchi ambazo
ma kawuono kiyale kamano
mahali ambapo ukihubiri hivyo leo utaenda kushtakiwa kwenye koti ya kwamba unaharibu biashara za watu wengine.
to idhi donjni ni iketho ohand jomoko. Winji, kata en ohala kata ok en ohala,
Sikiza, iwe biashara au la, ningependa kuambia hivi,
tadwa nyisi niya, richo en richo,
dhambi ni dhambi.
richo nyinge en richo.
Jina ya dhambi ni dhambi.
Kata iloko kode to pod en aena richo.
Haijalishi unafanya biashara nayo, bado ni dhambi tu.
Kata itimo raha kode
Haijalishi kama unafanya raha nayo, bado ni dhambi tu.
pod en aena richo. Richo en sum.
Dhambi ni sumu.
Richo ok onego ho,
Dhambi haifai kubembelezwa, haifai kubembelezwa na kudekezwa.
ok onego dembi. En nyaka yake ayaka
Dhambi lazima inyanyuliwe tu na silaha ambayo ni neno la Mungu, ambayo wale wanaishika wanasikia uchungu kwa ukali na kulia Ya kwamba huyo mhubiri anazungumza kunihusu, anaharibu jina langu.
gi ligangla ma wach Nyasaye ma jomomake winj malit ma giywagi ni Jayalo noloso kuoma. Jayalo noketho nyinga. Haleluya.
Haleluya.
Duong' gi pak odog ne Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Mano e kama samoro in timoke.
Hapo ndipo mahali pengine umejifunga, umekwamia.
Zakayo to noketo mana e weche mag dwaro pesa.
Zakayo nayo dhambi ilimweka pale katika hali ya kutafuta pesa.
En kamoro amora mowuothe
Yeye popote pale alipokuwa akitembea,
to gimoro amora marabuor
chochote kile kinacho fanana na udhurungi hivi, alikuwa anaona hiyo ni pesa.
noneno ni mano pesa. Koneno ng'ama ochung' to oneno mana ni mano pesa.
Akiona mtu amesimama, anaona hii ni pesa hapa.
Chal ni ng'acha dwa yero, dwa yero kacha.
Pengine hule jamani kama anataka kutandika vitu vyake pale, Tunaweza kutafuta kitu kutoka kwake.
Inyalo yud gimoro kuome. Duong' ipako ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Koro in samoro en chode emokalo kodi kiewo.
Sasa wewe pengine ni ukahaba iliyopita na wewe kabisa, ikavuka nawe mpaka umefanya ukahaba hapa Kisumu na ukapata kwamba umeshinda Kisumu.
Isechode Kisumu miyudo ka Kisumu ihingo.
Sasa wacha niende nijaribu sasa Nairobi, ukapata kwamba ukahaba Nairobi pia umeshinda, ukaipeleka pale baharini kule Coast,
Idhi tembe Nairobi, iyudo kama Nairobi hingo. Idhi tembe Nam Chumbi, tiyudo ni rich chode ni pod ok rum.
na ukapata kwamba dhambi hii ya ukahaba bado haishi, ukarudi ukapiga kambi hapa Kisumu.
Miduogo igo tach Kisumu ka. In gi riekni
Sasa wewe unang'ang'ana, una ujanja unaoweza kufanya nao ukahaba wako huo, una ujanja mwingi ambao unaweza kunyang'anya nao wanaume wake wao,
minyalo timego. In gi riekni minyalo mago chuo mon gi. Inyalo nyago mago mon chuogi.
unaweza kunyang'anya wanawake waume zao.
In gi riekni.
Wewe una ujanja mwingi.
Duong' ipako ne Ruoth.
Sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Minyalo keth godo nyithi sikul.
Una ujanja unaoweza kuharibu nao watoto wa shule.
In gi riekni mimako go joma tiyo tije motegno.
Una ujanja unaoweza kuwanasa wale wanafanya kazi za maana.
Buonjo ni kende.
Kutabasamu kwako pekee.
Na buonjo ni ok en buonjo ma kawaida.
Sasa kutabasamu kwako si kutabasamu kwa kawaida, si kutabasamu tu.
Ok en buonjo abuonja. Buonjo ni en buonjo makelo pesa.
Kutabasamu kwako ni kule kutabasamu kunakoleta pesa, ni kutabasamu kunakoleta pesa, ni kutabasamu kunakovutia.
En buonjo makelo. Buonjo maywayo. Ok idho nyiera nyiera.
Wewe hautabasamu tu,
Inyiero nyiero man kod wachne.
wewe unacheka kicheko kilicho na faida yake, kicheko kilicho na mtego.
Nyiero man kod otego. Kata kaka iwuotho.
Hata jinsi unavyojitembeza wewe utembei tu fua, unatembea hatua zilizopangwa
Ok itho wuotho awuotha oyaye. Iwuotho wuoth mopangi. Ma kata mana fuoni moko mag dendi
hivi kwamba hata viungo vya mwili wako kuna jinsi ambavyo vinaambatana na wewe katika matembezi hayo yako.
nitie kaka riwre kodi e wuodhino. O duong' gi pak odog ne Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Mano e kama samoro in imoke.
Hivyo ndivyo, hapo ndipo pahali pengine ambapo umekwamia.
Samoro in oketie gik mimadho.
Pengine wewe umewekwa katika mambo ambayo yanakunywa, yananywewa.
Isemadho busa miyudo ni busa ihingo.
Wewe umeshakunywa busaa, ukapata kwamba umeshinda busaa.
Idhi e chang'a.
Umeenda katika chang'aa, umekunywa chang'aa, ukapata kwamba chang'aa haitoshi.
Imadho chang'a. Iyudo ka chang'a ok rom. Ikoni ni mungwana.
Ukasema kwamba wewe ni muungwana sasa uende kwa bia.
Idhi e bia. Imadho bia.
Umekunywa bia, ukagundua kwamba bia haitoshi.
Miyudo ka mano pod ok rom. Gima temo wacho ni en niya, ni riyo mar timo richo
Kinachosema kwamba ni kwamba ya kwamba kiu hiyo ulionayo ya kufanya dhambi haiishi.
ok rumga. Richo ok rum.
Dhambi zako haziishi, ama kiu chako cha dhambi hakiishi.
Kiu cha dhambi hakiishi.
Amen, haleluya, hakiishi.
Haleluya. Ok rum. Kitemo kwelo Kisumu, ichako gi estate.
Ukijaribu kuiba Kisumu, unaanza na estate kule, unaweza anza na mtaa wa Manyata, ukapata kwamba wizi wako umeshinda mtaa wa Manyata.
Inyalo chake gi Manyata. Iyudo ka kuoni ohingo Manyata. Haleluya.
Haleluya.
Idhi oko e chuny boma kacha.
Unaenda nje kule, nje ya boma, nje ya mji, katikati ya boma, ukapata kwamba umeshinda kule pia.
Hapo pale katikati. Iyudo ka kanyo bende hingo. Milok Kisumu
Ukageuza Kisumu
bed gima tin e panyi lweti kama.
kikawa kitu kidogo katika kipaji cha mkono wako hivi.
Oduong' gi pak odog Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Tiende ni kona moro amora mar town matin ni miluongo ni Kisumu ma kuomi chalo mana dala moro matin.
Kwa njia nyingine, kwamba kona yote ile ya mji huu mdogo kinachoitwa Kisumu, ambapo kinakaa kwako kama kijiji kidogo tu,
Inyalo kwelo kamoro amora.
unaweza kuiba popote pale na hautapatikana, kwa sababu unajua jiji hili vizuri, unajua mahali panapoibiwa, unajua mahali wakati wa kuiba na mahali pa kujificha.
Yut bende ok bi yudi. Nikech ing'e iye. Kumikwele, samikwele, gi kamiponde. Samoro keti mane madho gik makech.
Pengine Wizi huo umekuwa ama dhambi hiyo imekuweka katika kunywa mvinyo.
Nichako gi gam mar siling 20.
Ulianza na gamu ya shilingi 20, ulikuwa unakunywa, ukaanza kunywa gamu 10 ya shilingi 10, ukapata ya kwamba gamu ya shilingi 10 umeshinda.
Nichako kata kama 10. Ya shilingi 10. Iyudo ka mar 10 ihingo. Idhi e mar 20.
Ukaenda ya shilingi 20, ukapata ya kwamba umeshinda hiyo pia.
Iyudo ka mano ihingo. Idhi e mar 100.
Ukaenda ya 100, ukagundua ya kwamba umeshinda gamu, ukaingia katika cocaine.
Gikone iyudo ni gam ihingo. Idonjo e cocaine. Mano bende iseyudo kuma iyude.
Sasa umegundua mahali pa kupata cocaine, sasa unaitumia, lakini shauku ama kiu ya dhambi haishi.
Itiyo godo. To riyo mar richo ok rum. O duong' gi pak odog ne Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Omiyo koro ineno yawuot wegi e boma kaka Kisumu ka piny orwenyo ng'ato,
Kwa hivyo unaona kwamba wewe mtoto wenyewe, ndio maana hapa Kisumu wakati ambapo mtu amejisahau,
okia gima orwakono ni chal nadi,
hajui ya kwamba kila anachovaa kinafananaje, haijalishi kama ni chafu, hata kama imeraruka hajui.
kata ochido ok one, kata oyiech ok one, wi yier wiye pok oliel higa achiel.
Nywele zake hazinyanyolewa kwa mwaka mmoja hivi.
Haleluya!
Haleluya!
Nikech ang'o?
Kwa nini?
Richo ok rum.
Kiu ya dhambi haishi.
O duong' gi pak odog ne Nyasaye.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Yaye ng'ato ka ng'ato nigi kama otweye.
Oh, kila mtu kuna mahali ambapo amefungiwa,
Mana kaka Zakayo bende nigi kama notweye.
jinsi ambavyo Zakayo alikuwa na mahali ambapo amefungiwa.
To wach maber mwakelo ni ma kawuono
Lakini injili tuliyowaletea leo hii ni kwamba
en niya, ni nitie chieng' moro achiel ma Yesu nobago chokruok
kuna siku moja ambayo Yesu aliandaa mkutano aliyokuwa akitembea nayo, na kikundi kikubwa kilikuwa kimfuata,
manowuothogo e yo kodhi, to dhweny maduong' ne luwo bang'e. To gimoro ne nitiere ei Zakayo,
na kulikuwa na kitu ndani ya Zakayo bado hakuwa amejua ya kwamba kitu kilichokuwa ndani yake ni Mungu mwenyewe aliiweka pale, kiliitwa mbegu ya Mungu.
ne pok ong'eyo ni gima ne nie iyeno gino Nyasaye manoketo kanyo iluongo ni kodhi mar Nyasaye. Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
E seche ma Nyasaye loso,
Wakati ambapo Mungu anaponena, sauti ya Mungu inatafuta kila mahali, mahali ambapo kuna mbegu hizo za Mungu.
duond Nyasaye rango kamoro ka kamoro ma kodhigo nitie. Omiyo odiechieng' onegono
Kwa hivyo siku hiyo inapofika,
e gwenge mag Jeriko
siku hiyo ilipofika katika mitaa ya Yeriko, ilipatikana ya kwamba kulikuwa mwenye dhambi fulani ambaye jina lake lilikuwa Zakayo, na ndani ya mwenye dhambi huyo kulikuwa na mbegu ya Mungu.
nofwenyore ni ne nitiere jaricho moro ma nyinge Zakayo. To ei jarichono ne nitie koth Nyasaye. Omiyo ka Yesu nogo wang'e kuome, pok noyalo ne Injili, to nogo mana dwonde piny,
Kwa hivyo Yesu alipomtazama hakumhubiria Injili, yeye alipeana tu sauti yake, kwa sababu macho ya Mungu, haleluya,
nikech wang' Nyasaye, haleluya, ong'eyo kamoro ka kamoro
yanajua mahali popote pale, mahali ambapo mbegu ya Mungu ipo.
ma koth Nyasaye nitie. Ndiko wacho niya, wenge Nyasaye wuotho koni gi kocha
Maandiko yanasema hivi, macho ya Mungu yanatambaa, yanatembea kila mahali,
kamanyo jogo ma gin kothe.
zikitafuta wale ambao ni mbegu yake.
O duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Ka Yesu nogo kuome wang'e kuome Zakayo,
Yesu alipomtazama Zakayo akamwambia hivi,
to wachone niya, kendo Muma mar Kizungu wacho ni commanded
na Biblia ya Kizungu inasema ya kwamba alimwamrisha ya kwamba Zakayo, shuka chini haraka sana.
ni Zakayo, lor piny piyo. Haleluya.
Haleluya!
Mano kende noromo.
Hiyo tu ilitosha kumaanisha mbegu ya Mungu
Tiende niya, koth Nyasaye ok chida chida ahinya,
si chafu sana hivi kwamba
ok kunya kunya ahinya
haichimbuliwi sana kutafutwa ili iweze kupatikana.
ni monde ka yude, ok yalne yala ahinya
Haihubiriwi tu sana mahubiri mengi ili iweze kupatikana.
ni eka yude. Haleluya.
Haleluya!
Wach Nyasaye ler.
Neno la Mungu ni safi.
Ler kogo kodhi,
Oh, ni nuru. Nuru inapopiga mbegu, inapotazama mbegu, na mbegu hiyo inaanza kukua tu peke yake.
komenyo kodhi, to kodhi chako achaka ti kende. Haleluya.
Haleluya!
Kata ikano mana kodhi ne ot,
Hata ikiwa umeficha mbegu hiyo katika nyumba,
to kong'weyo kuma ler wuokie,
lakini kinusa mahali ambapo nuru inapotokea, itakuja ikitafuta mahali nuru hiyo iko.
obiro ti komanyo kuma lerno nitie. Ka lerno wuok gi e dirisa,
Ikiwa nuru hiyo inatokea kupitia kwa dirisha, mbegu hiyo itamea ikifuata dirisha.
kodhino biro ti koluwo dirisa. Ka lerno wuok e wi tado,
Ikiwa nuru inatoka kwenye paa,
kodhino biro ti kamanyo wi tado.
mbegu hiyo itamea ikielekea paa la nyumba.
Wach Nyasaye en ler.
Neno la Mungu ni nuru.
Komenyo kodhi ei chuny ng'ato ang'ata, to kodhino nyaka ti.
Nuru ikimulika mbegu katika moyo wa kila mtu, mbegu hiyo lazima ikue, imee.
Omiyo Yesu nowacho niya, ni Zakayo lor piny piyo.
Ndio maana Yesu akasema ya kwamba Zakayo, shuka chini upesi.
Haleluya.
Haleluya!
Kawuono ang' nabed wende odi.
Leo hii nitakuja kuwa mgeni nyumbani kwako.
Oh, duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Jawinjo, Zakayo kane owinjo wachni, kane olor piny, to wach ma en koth nyithi Nyasaye,
Msikilizaji wangu, Zakayo aliposikia maneno haya, aliposhuka chini, neno ambalo ni mbegu ya watoto wa Mungu,
ma en asili mar nyithi Nyasaye, onge kuma nosome ni kiwinjo duond Yesu ni tilokri e richo.
ambayo ni asili ya watoto wa Mungu, hakuna mahali ambapo alisoma ya kwamba ukisikia sauti ya Yesu ya kwamba utubu kutoka dhambi zako.
Mano wuok awuoka iye naturally.
Hii ilitoka tu ndani yake tu, Kikawaida tu,
Owuok awuoka iye.
ilitoka tu ndani yake.
Mano e kite.
Hiyo ndio tabia yake.
Omiyo wacho niya, Ruoth, gik masemayo ji,
Ndio maana akasema, Bwana, vitu vile vyote nilivyowanyang'anya watu
nusgi adhi miyo jomodhier,
ambavyo ninaenda kuchukua nusu yake na kuwapa maskini, na mtu yeyote ambaye nimemnyang'anya ninaenda kumrudisha mara nne.
to ng'ato ang'ata masemayo adhi duoko ne nyading'wen. Mano iluongo ni lokruok e richo.
Hiyo inaitwa toba kutoka kwa dhambi.
Yesu wacho niya, kawuono warruok odonjo e odi, nikech in bende in achiel kuom nyithi Ibrahim,
Yesu anasema hivi, leo hii uokovu umeingia katika nyumba yako, kwa sababu wewe pia wewe ni mmoja kati ya watoto wa Ibrahimu, kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kwa jambo hili ili aweze kutafuta na kuwaokoa wale waliopotea.
nikech wuod dhano nobiro ne wach ma ni mondo omany kendo resi mago molal. Adwa wacho niya, nobiro mondo omany kendo resi ochot molal.
Ningependa kusema hivi, alikuja kutafuta na kuokoa yule kahaba alipotea.
Nobiro mondo omany kendo resi jajuok molal.
Alikuja kutafuta na kuokoa yule mchawi aliyepotea.
Nobiro mondo omany kendo resi jakuo molal.
Alikuja kutafuta na kuokoa yule mwizi aliyepotea.
Wuod dhano nobiro mondo omany kendo resi mago manolal.
Sauti ya Mungu lilikuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea.
Jogo winjo duond Nyasaye.
Wale watu wanasikia sauti ya Mungu.
E gima Yesu wacho niya, romba winjo duonda, duond ng'ato ang'ata ok ginyal winjo.
Hao ndio Yesu anasema, wale waliosikia sauti yangu, oh, hawawezi kusikia sauti ya mtu mwingine.
Wago uru makofi madongo dongo ne Yesu ka wasudo machiegni mondo watiek chokruogni.
Oh, tupige makofi makubwa na tusonge karibu ili tuweze kumaliza mkutano huu.
Duong' gi pak ne Nyasaye.
Asante kwa Mungu.
Yesu, duond Nyasaye.
Yesu, sauti ya Mungu.
Yesu, tekre Nyasaye.
Yesu, yeye ndiye nguvu za Mungu.
Yesu, loch mar Nyasaye.
Yesu, yeye ndiye ushindi wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Duonde en wach.
Oh, sauti yake ni neno, sauti ambayo Zakayo aliposikia
Wach mane Zakayo winjo nomiyo olo chunye kod bura
ili mhukumu.
mara moja molor piny.
Amen. Akashuka chini.
Ibe kawuono inyalo lor piny.
Na wewe pia unaweza kushuka chini, unaweza kushuka chini ili uweze kupata wokovu.
Inyalo lor piny mondo ibende iyud resruok. O duong' gi pak odog ne Ruoth.
Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Mano e achiel kuom injili mwakelo e pawni.
Hiyo ndio moja kati ya injili tuliyoleta katika uwanja huu.
Ni nitie duond Nyasaye.
Sauti ya Mungu.
Duolno manyo rombo moro amora.
Sauti hiyo inatafuta kondoo, kondoo iliyopotea katika pombe, kondoo iliyopotea katika ukahaba, kondoo iliyopotea katika wizi.
E kong'o. Rombo molal e chode. Rombo molal e kuo. Kamoro amora ma rombo ma Nyasaye nitie.
Popote ambapo kuna kondoo wa Mungu.
Awinji.
Oh, nawasikia sauti hii haijaletewa mbuzi, kwa sababu mbuzi hawatasikia sauti hii.
Duol ni eri ok okel ne diek. Nikech diek ok bi winje. Haleluya.
Haleluya!
Emomiyo korachni,
Ndio maana ikiwa neno hili ni baya kwako, ikiwa sauti hii inakupigia kelele, haijalishi, haina shida, kwa sababu mbuzi hawawezi kusikia sauti hii.
kogoni koko, onge wach nikech diek ok nyal winje. Haleluya.
Haleluya!
O akwayi mondo wayudie wer.
Oh, naomba tupate wimbo.
Wapak ne Nyasaye kod wer.
Oh, tumshike Mungu na wimbo.
Ka wamiyo thuolo ng'ato ang'ata mani machiegni, manyalo sudo, manyalo kwayo konyruok moro amora.
Yoyote aliye karibu anayeweza kusonga, ambaye anaweza kutaka usaidizi wowote ule, sauti ya Mungu iko hapa.
Duond Nyasaye nitie. Duond Yesu nitie.
Sauti ya Mungu iko hapa.
En duol mobiro mondo omany romb Nyasaye kamoro nade ma gintie.
Ni sauti iliyokuja kutafuta kondoo wa Mungu popote walipo.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Oh, jina la Bwana libarikiwe. Marion,
Joel, please.
Jesse, Marion.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno la Yesu, neno la Bwana, neno litasimama.
Panda hapa juu.
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake, neno hilo, neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Pita, lakini alitasimama.
Biashara zote zitapita, wanabiashara nao watakwisha.
Ima, ima,
Ya Yatapita, lakini neno lake Yesu neno la Yesu, neno, haleluya, neno litasimama.
Litasimama,
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Oh, wanasiasa wote watapita, uongo wao wote utakwisha. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno neno la Yesu, neno haleluya, neno
litasimama, litasimama, litasimama.
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Na wanasayansi watapita, utafiti wote utakwisha, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Yesu litasimama. Neno,
Neno litasimama,
neno la Yesu, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Udhaifu wetu utakwisha, unyonge wetu utakwisha, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Yesu litasimama.
Huu wimbo ni wa kukaribisha yeyote ambaye anahitaji
Neno,
neno litasimama,
neno la Bwana, neno haleluya, ya ulimwengu yatapita, lakini neno imba neno, neno, neno la Yesu, neno litasimama.
litasimama, litapita, litasimama, litasimama, litasimama,
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Na hiyo neno leo linaokoa, neno la Yesu lanaponya, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno ina nguvu, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno haleluya, neno la Yesu, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
neno litasimama. Haleluya!
Haleluya,
Neno ni sauti ya Yesu Kristo.
haleluya.
Wach en duond Yesu Kristo.
Wach en duond Yesu Kristo.
Wach en duond Nyasaye.
Neno ni sauti ya Mungu.
Wach en loch mar Nyasaye.
Neno ni mamlaka ya Mungu.
Wach en resruok ne chunje molal.
Neno ni wokovu kwa nafsi ambazo zimepotea.
Wach ni eri ema nogolo nyithi Israel e piny Misri
Hili neno ndilo ambalo lilitoa wana wa Israeli kule Misri likiwaleta kwenye nchi ya Kanaani.
kakelogi e piny mar Kanaan. En wach duond Nyasaye.
Ni neno, sauti ya Mungu.
Duong' gi pak odog ne Ruoth.
Sifa na utukufu na Bwana.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, amina, amina, haleluya.
Now, ka nitie ng'ato ang'ata
Iwapo kuna yeyote
manyalo dwaro mondo osud machiegni
ambaye angependa asogee karibu,
mondo olokre kaka Zakayo nolokore,
abadilike jinsi Zakayo alivyobadilika, akisema, Bwana,
wacho ni Ruoth, joma asemaya duokonegi nyading'wen.
wale ambao nimewanyang'anya na warejeshia mara nne.
Ruoth,
Bwana,
joma odhier adhi miyo nus mar magi masemayo jigi.
wale ambao ni maskini nitawapatia nusu ya mali yangu.
Mari nyalo bedo ni ok en mwandu,
Labda yako sio mali, inaweza kuwa jambo jingine.
to onyalo bedo gimachielo. Warwaki ni mondo ibi iyud lokruok kapod kinde nitie minyalo yud godo.
Tunakukaribisha ili uje upate wokovu kama Maadamu nafasi ngaliko, kwa sababu neno hili ni kweli, neno hili haitashindwa, neno hili halitarudi bure,
Nikech wachni to en adier. Wachni ok dhi lo. Wachni ok nodog nono. Wachni endi ok nyal lo.
neno hili halitashindwa, haliwezi kuzuiliwa, lazima itende yale ambayo ilikusudiwa.
Bende ok nyal geng'. Nyaka otim mana manoorene. Iluonge ni wach Nyasaye.
Linaitwa neno la Mungu, sauti ya Mungu.
Duond Nyasaye. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Wanyalo wero wer mar achiel kendo.
Tunaweza imba wimbo moja tena, tukipea nafasi kwa yeyote yule, kisha baadaye tutaomba.
Ka wachiwo thuolo ne ng'ato ang'ata. Then bang'e wabiro lamo. Singer, please.
Mwimbaji tafadhali.
Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Unasema tawala na neno lako leo, tawala, tawala, haleluya, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Oh, tawala kanisa lako leo, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe tawala.
Bwana tawala, tawala, lako Bwana tawala, tawala, Bwana tawala, tawala lako Yesu, tawala,
Oh, tawala watoto wako wote, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe.
wako Bwana tawala, Yesu tawala,
Nasema uniongoze, ee Bwana, ee Bwana, popote
popote
niendapo,
siku
hadi siku ya mwisho.
Bwana
Taji
uniongoze ewe Bwana, popote popote niendapo siku ya mwisho Baba
Haleluya, taji
pate
nipate, oh, tawala na neno lako leo, tawala,
Bwana ewe tawala,
tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe
tawala maisha yangu, tawala ewe tawala,
oh, tawala na Roho Mtakatifu,
tawala ewe tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe tawala.
oh, tawala maisha yangu Bwana,
Amen, amen, amen.
Amina, amina, haleluya.
En lamo marwa ni mondo Ruoth mondo olo ngimawa.
Maombi yetu kwamba Bwana atawale maisha yetu, atawale maisha yangu, atawale maisha yako.
Olo ngimana, olo ngimani, nolo ngima Zakayo,
Jinsi alivyotawala maisha ya Zakayo, jinsi alivyotawala maisha ile Msamaria,
nolo ngima chi Samaria, nolo ngima Rahab ma Jeriko.
alitawala maisha ya Rahabu wa Yeriko, anaweza tawala maisha yangu leo hii.
Onyalo ngimana kawuono, in be onyalo ngimani.
Hata wewe anaweza tawala maisha yako.
Ka nitie ng'ato, inyalo ting'o badi mondo walam Nyasaye.
Iwapo kuna yeyote, unaweza na mikono wako tukuombee Bwana Mungu.
Kendo pod wantie ka bende
Tungali tukapa pia hadi siku ya Jumamosi.
nyaka chieng' ngeso. Odhiambo kodhiambo wabiro bedo ka mondo wawach wechegi,
Kila jioni tutakuwa hapa ili tunene haya maneno, tusimame na haya maneno, tuhimize maneno haya, tuhubiri maneno haya.
wachung' gi wechegi, wajiw wechegi, wayal wechegi. To jal mwaloso kuomeno ongima kendo entie.
Yule ambaye tunaongea habari yake, yeye yuhai yuko.
Walam Nyasaye.
Tunaomba Bwana Mungu, Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru wewe Mwema kila mara, ee Mungu.
Nyasachwa kendo wuonwa, wagoni ni erokamano. Iber pile ya Nyasaye. Lochni okwako piny duto Baba.
Utawala wako umeshika ulimwengu mzima.
In Nyasaye ma jaadier.
Wewe ni Mungu mwaminifu.
In Nyasaye makare.
Wewe ni Mungu wa kweli.
In Nyasaye ma jaratiro.
Mungu mwaminifu.
Wachni osiko nyaka chieng'.
Neno lako ladumu milele.
Duondi liw pile.
Na sauti yako iko imara kila mara.
Joma osewinjo duolni, ka gin koth Nyasaye,
Yeyote ambaye amesikia sauti hii, kama ni wana wa Mungu, hawatatatizika.
ok gichachni. Duong' gi pak odog ni Ruoth.
Sifa na utukufu rejelee Bwana Mungu kwa kupatia nafasi ya kuanza hivi mahubiri haya ambayo tutasonga nayo mbele hadi siku ya Jumamosi,
Kuom miwa thuolo mondo wachak injili ni ka, ma wabiro dhigo nyime nyaka chieng' Ngeso, kaka obedo kaluwore kod dwaro mari.
kulingana na mapenzi ya yako.
Walamo ne jowinjo duto mowinjo ka, ka gin e udi, ka gin kuondegi mag ohala, kama nade ma gintie, walamo negi Nyasaye ni mondo ipargi ng'ato ka ng'ato, ilos kod chunjegi ng'ato ka ng'ato, imigi ng'wono ng'ato ka ng'ato, itelne ngimagi ng'ato ka ng'ato,
Tunawaambia wanaosikiliza wote ambao wako hapa, wakiwa nyumbani, wakiwa popote pa kwa biashara, popote walipo, tunawaambia ee Mungu uwakumbuke kila moja, unene na nafsi zao kila moja, uwapatie neema kila moja, uongoze maisha yao kila moja, ukiwaelekeza Kalvari ambapo kuna wokovu wa nafsi.
kichomo kodgi Kalvari, kanyo manitiere resruok ne chunje. Wagoni ni erokamano, imed bedo jakorwa kata kwabiro wuok ka.
Tunakushukuru Mungu, uendelee kuwa nasi hata tutakapoondoka hapa, utuongoze kwenye mkutano ambayo tutakuwa nayo pale Joyland hadi tukafike mwisho, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Itelnwa chokruok mwabiro bedo godo e skul mar Joyland nyaka ochop e gikone. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen.
Haleluya.
Jawinjo, piny modhi digital ni,
Msikilizaji, ulimwengu umeenda kisasa, unaweza taomba maombi yako, hata kuuliza maswali yako kupitia nambari ya simu.
inyalo kata oro kwayoni, kata penjo penjoni kokalo e simu. Omiyo abi namba ni,
Kwa hivyo nakupatia hii nambari ya simu, unaweza kuwasiliana nayo nasi tukiwa hapa, hata kama tuko hapa.
inyalo tudrigo kodwa ka wan ka kata ka waonge ka. 07 36 0
07 36 0 1 0 6 47.
1 0 6 4 7 07 36 010
07 36 0 1 0 647.
647. Tudri kodwa kata ka en lamo midwaro, wabiro loso ewi kit lamo midwaro no gi gima mondo itim, eka lamo midwaro obed kod teko.
Wasiliana nasi hata kama ni maombi ambayo unahitaji. Tutaongea kuhusu aina ya maombi unahitaji na kila ambacho itakubidi ufanye, ndipo maombi yako yawe na nguvu.
Nyasaye mondo ogwedhu.
Mungu awabariki.
Ka wantiere Kisumu ka, wantiere gowadwa ma jakwath ei taond ni,
Tukiwa hapa Kisumu, tuko na ndugu yetu mchungaji aliyeko hapa Kisumu, anaitwa Alfred Alusa.
iluongo na Lusa Alfred. Ai thuolo mowinjore, obiro mosou, biro miu namba ne en ng'ama unyalo romogo Kisumu ni sasa aya.
Katika nafasi inayofaa atawasalimu, atawapatia nambari yake ya simu na kwa namna ambayo mnaweza kutana hapo Kisumu wakati wote.
Oduogi pak odog ne Ruoth.
Sifa na tukufu rejelee Bwana.
Erokamano Nyasaye mondo ogwedhu.
Asanteni, Bwana wabariki.
Back to the singers.
Waimbaji tafadhali na mchungaji. Bwana Lusa kwa
Mchungaji huko? Just a word and then you give your number. Then we are supposed to be through by 7:30.
Haleluya.
Is 7:30 around?
Ya, Mungu abariki sana.
Nyasaye chwo mondo ogwedhwa ahinya.
Tunashukuru kwa neno ambalo limehubiriwa leo hii,
Wago Nyasaye erokamano kuom wach mosekalo odhiambo ni.
na Mungu akikusaidia, tuko hapa kesho mapema kiasi,
Ka Nyasaye nyalo konyi. Wan ka kiny kochakre chon moromo.
na pia tunawakaribisha sana ili mnaweza kuja kuwa na sisi jioni,
Kendo warwakou ahinya mondo wabed kodu kanyakla odhiambo.
alafu kuanzia Saturday asubuhi, Friday asubuhi
Kachakre tich abich okinyi.
tuko kwa Joyland Primary School special.
Wan na Jordan School, Special School.
Tutakuwa na mikutano huko ndani ndani,
Wan gi chokruoge kanyo iye kanyo.
alafu saa 9 tunarudi hapa.
Bang'e saa 9 wabiro duogo ka.
Kwa hivyo tunawakaribisha kwa roho safi,
Omiyo warwako gi chuny maler.
ukuje usikie yale unasikia,
Ichopi mondo iwinje minyalo winjo.
ufananishe na yale umesikia katika kanisa lako,
Pim ane gima isenjo e kanisau.
na muamuzi ni wewe.
To jang'ad bura to en in.
Ukiona uendelee na ukweli,
Ka idang' ing'ad bura mondo idhi mbele go adiera, mondo iyie adiera.
uamini ukweli, na ukiona uendelee katika uongo, uamuzi ni wako.
Kiamua ni idhi mbele gi miriambo, Jang'ad bura en in.
Mungu awabariki sana.
Nyasach kwe mondo ogwedhu ahinya.
Namba ya simu ni 2 ni 0 0 0
Namba mar simu en 0 0 7 9 2 9 3 9 3
7 29 999 654.
6 5 4.
Ukipata hiyo, naitwa Mchungaji Alfred Alusa.
Kiyudo mano ibiro yudo jakwath Alfred Alusa.
Mungu abariki sana.
Nyasaye mondo ogwedhu ahinya.
Na asante kwa kutusikiza.
Ero kamano ahinya kuom
Pia nishukuru wapenzi ambao mmetoka makanisa zingine.
winjowa. Wago erokamano ne johera mowuok e kanisa mopogore opogore.
Mungu abariki sana kwa kuja kutuunga mkono
Ruoth mondo ogwedhu ahinya kuom chopo mondo ungwa lwedo.
na kuelewa ya kwamba mkutano huu ni wetu.
Na wawinjo ni ma en chokruogwa.
Naamini mtaendelea kuombea mkutano huu
Ageno ni ubiro dhi mbele gi lamo ne chokruogegi
ili Mungu awe na njia zake.
mondo Nyasaye obed kod yore owuon.
Mungu abariki sana.
Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Haleluya.
My father, with me.
Piga magoti hapo. Acha ndugu Boaz atuombee. Kuna mmoja hapa ambaye angependa kupiga magoti mbele ya Bwana, mapenzi ya Bwana Mungu ipatikane.
Yu mwema,
Haleluya. Yo mwema Yesu, yo mwema, yo mwema.
yu mwema, yu mwema,
Haleluya, yo mwema Yesu,
yu mwema,
yo mwema. Haleluya, yo mwema Yesu,
yu mwema,
yo mwema, yo mwema Yesu.
Oh, aokoa,
Yo mwema,
haleluya, yu mwema, aokoa, yu mwema, yu mwema,
Yesu. Haleluya,
yu mwema,
yo
oh, atawala,
Haleluya, yo
yu mwema,
mwema, Yesu,
oh, atawala,
haleluya, yo
yu mwema,
mwema,
oh, anaponya,
haleluya, yo mwema Yesu,
anaponya, yu
haleluya, yo
mwema,
mwema, Yesu,
yu mwema, yu
mwema, Yesu.
Tunashukuru Mungu sana kwa sababu katika mikutano kama hii kuna watu wamekutana Mungu kama amna Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao.
Wagone Nyasaye erokamano ahinya nikech chokruok machal kama nitie jogo moseromo kod Yesu kaka jawar chunygi.
Si kwa sababu amekuja kanisa, lakini amesikiza yale ambayo amesikia
Ok nikech nobiro e kanisa, nikech owinjo mano owinjo
na moyo wake unajisikia kwamba anahitaji kitu.
to chunye gombo nodwaro gimoro.
Na tunataka kuamini kitu moja, huyu ambaye amepiga magoti hajakuja tu kufurahisha sisi.
Wadwa yie gimoro achiel. Jalo mosego chonge piny ka ok obiro mondo omiwa mor.
Kuna mwenye amemleta, mwenye amemguza, na tunaamini ndugu anapoenda kumkabidhi mikononi mwa Bwana,
Nitie jalo mosekele, jalo mosemule. To wan gi yie Nyasaye kadhi lomone kuom Ruoth
huenda ni yeye ndiye alifanya tuje hapa.
nyalo bet ni en ema nomiyo wabiro ka.
Amen. Namkaribisha ndugu Boaz.
Amina. Arwako wadwa Boaz. Hallelujah. Glory to the King of glory. Hallelujah.
Amen. Wacha tumwombee huyu rafiki.
We walame ne osiepwani.
Nafikiri ta shu are yie mondo walam Nyasaye. Yie mondo walam Nyasaye. Nyasachwa kendo wuonwa,
Mungu Baba yetu,
wagoni erokamano yaye Baba,
tunakushukuru ee Mungu,
yaye Ruoth,
ee Bwana.
in Nyasaye manobiro manyo kendo reso chunje molal.
Wewe Mungu uliyekuja kutafuta na kuokoa nafsi zilizopotea.
Waloso kuom Zakayo mane kite rach,
Tumeongea kuhusu Zakayo Ambaye alikuwa ana tabia mbaya,
mane teko mag mudho lal godo
ambaye alipotea na mamlaka ya giza katika njia ya unyang'anyi Mungu.
e yor mecho ya Nyasaye. Jahera wanie Nyasaye bende ywak ni en bende gimolal kode en kong'o.
Hata huyu mpendwa wetu hapa ye Mungu, hata analia yeye pia, kilichopotea na yeye ni pombe.
Yaye Ruoth, wagoni erokamano
Wewe Bwana nakushukuru sababu damu yako iliyo na nguvu bado naweza kuvunja minyororo ya ulevi, ya pombe.
nikech rembi man kod teko pod chodo nyaka nyoroche mag mer mag kong'o. Waketo jalni e lweti Ruoth ni tekoni ma ok nyal pim
Tunamkabidhi huyo jamaa mkono mwake Bwana, na nguvu zake ambazo hazipimika,
mondo yiech nyoroche duto mag kong'o motweye
ukavunjevunje kila mnyororo ya pombe ambayo imefunga, ambayo inafanya kila pesa ambayo inapata haiwezi fika nyumbani, haiwezi saidia watoto wake, haiwezi saidia yeyote ambaye anamtazamia.
momiyo pesa moro amora moyudo ok nyal chopo dala, ok nyal konyo nyithinde, ok nyal konyo ng'ato ang'ata moketo geno ne kuome. Wakete e lweti Nyasaye.
Tunamweka mkono wake Mungu.
Ruoth, iwacho e ndiko mari ni ranyisigi noluw joma oyie,
Bwana amesema katika maandiko yako kwamba ishara hizi zitawapata waaminio, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, wagonjwa watapona, watakemea mapepo.
giniyie lwetgi kuom joma tuo, joma tuo nochangi, giniriemb jochiende. Emomiyo yaye Ruoth, jochiende mag kong'o motweyo jalni momiyo ran, Ruoth wachiko gi nying Yesu Kristo mondo gidar, mondo jalni wang'e onen kaka wang' Zakayo noneno moyango ni Yesu en Ruoth, mondo jalni bende oyang ni Yesu en Ruoth, ni kendo Nyasaye nochiero kuom joma tho,
Ndio maana Mungu, mapepo ulevi ambaye amemfunga huyu jamaa, ambaye inafanya na laaniwa, Bwana tunawakemea kwa jina la Yesu Kristo, watoroke. Huyu jamaa afunguke macho kama vile macho Zakayo alifunguka akatambua Yesu ni Bwana, ili huyu pia atambue Yesu ni Bwana ambaye anafufua hata watu waliokufa, na nguvu zake zingaliko hata leo hii.
kendo tekone nitie kawuono bende. Wakete e lweti Nyasaye ni mondo ipare e jwang'ruok ma entiere ni, e chandruok ma entiere ni, e twech ma entiere ni, igole Nyasaye e nying Yesu Kristo Ruodhwa.
Tunamkabidhi kwako Mungu, umkumbuke katika hali aliyoacha aliyonayo, katika shida zake, katika kifungo alicho nacho, umkomboe Mungu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amina. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Yesu
Amen.
Ni
lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Deal with the rest.
haleluya, jina
Jina la Yesu lipewe sifa.
haleluya,
Jina la nguvu zote. Oh, jina la